Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha ar-rasulun nabiyyur rafi'ul karim wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyyati wat taslim walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al iman. Allahumma ij'al al Qur'an al 'azim rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa sa'atan fi arzaqina. Nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana wasta'milna bihi sirran wa 'alaniya. Allahumma washfi bihi mardana وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج فالتجا إلى باب الكريم ففتح له أبواب الفرج. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa iliyopita ya maelezo ya tafsiri za ulama katika kuifasiri kwao Qur'ani, tulisimama na aya ya 27 katika Suratul Baqara, aya ambayo ilituzungumzia sifa za mafasiki ni watu gani.
Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya kama hiyo, tukiingia katika aya ya 28 atuambia kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ni aya ya 28 katika Suratul Baqara, na ni aya ya pili ya mwisho inayotumalizia darasa yetu ya kwanza. Tulizungumza kwamba Baqara ina durus, ina darsa takriban 29 ama 30. Darsa ya kwanza ambayo insha Allah Taala ikiwa hatukimaliza leo tutamaliza wiki ijayo, ambayo yamalizikia katika aya 29, ni darsa ambayo imebeba vitengo vinne ama vitano. Kitengo cha kwanza ilituelezea ukweli wa Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiyokuwa na shaka. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa azungumza na sisi kwa kuwa haya yanayofuata katika hii darasa ya kwanza muelewe ya kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa na shaka ndani yake. Kikawa ni kitengo cha kwanza. Kitengo cha pili katika darasa hii ya kwanza akatuelezea mapote matatu yaliyoishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina: waumini, makafiri na wanafiki. Kitengo cha tatu akaanza kutuchambulia sifa za hao waumini ni zipi na sifa za hao makafiri ni zipi na sifa za hao wanafiki ni zipi. Kitengo cha nne ambacho ndicho cha mwisho, ambacho inshallah taala ikiwa hatukumaliza leo kama tulivyosema tutamaliza wiki ijayo, ni kueleza hujja na kuonyesha kati ya haya mapote matatu, mapote mawili hayako katika sawa. Pote ambalo liko katika sawa ni pote la waumini peke yake. Na katika upotofu na upotevu walionao mapote hayo mawili, makafiri na wanafiki, ni kule kupinga kwao kutokuweko kwa Mungu, ama ni kule kutoka kwao katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza sifa za wanafiki alianza kueleza hujja zao hizo ambazo wazitumia kuonyesha kwamba nyinyi hamuko sawa. Mfano wao hawa katika huku kutoka kwao katika manhaj, mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Akaendelea na aya hizo akasema kwa kuwa hawa katika upotevu wao ni kule kudai kwao kwamba haya mambo yote hakuna aliyoyatengeza, yamekuwa yenyewe. Mwenyezi Mungu akawathibitishia kwa kuwa la, haya hayakuwa yenyewe, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, sio yeye ndiye ambaye amewaumbia haya yaliyoko katika ardhi yote. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai maa, akawaeleza utendakazi wake. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumalizia hii darasa auliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ameanza na suala kaifa, na kaifa katika upande wa lugha ni as-sualu anil hal, ni kuuliza hali ya mtu.
Hata katika madrasa tumesomeshwa sio, ukitaka kumwambia mtu vipi hali yako utamwambia kaifa haluka, as-sualu anil hal, kuuliza kuhusu hali ya mtu. Na katika aya hii imekuja kaifa, sio kutaka kujua hali. Saa nyingine huja mtu ukamuuliza mtu kwa njia ya kumkejeli, at-tawbikh, ama kwa njia ya kumshangaa. Iji ala sabili almithal, wakati utakapomuona kijana ametoka katika taa ya wazazi wao, wal iyadhu billah, wazazi wake, ametoka katika taa ya wazazi wake, uje umuulize kaifa tasubbu abaka, kaifa tasubbu abaka, vipi umtukana babako? Pale wewe hutaki kumuuliza yule kijana hali yake ili apate kukuelezea, wamuuliza kwa njia ya mshangao. Lakini ajabu mno, taubikh, yani wamshangalia, wamkejeli. Vipi wewe? Wewe ulikuwa chochote si lolote, hao wazazi wamekuzaa, vipi wamtukana mzazi wako wewe? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba ameeleza kwa huja zenye kuvunja huja zao wanazozitumia kutokuweko kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawathibitishia kwamba yeye yuko. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Mwenyezi Mungu anamwambia mimi niko kwa sababu mimi ndiye niliwaumba nyinyi, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, na mimi ndiye niliwaumba wale waliokuwekwa kabla yenu nyinyi. Wakaeleza ulama katika kufasiri kwao kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awathibitishia, ikiwa mwataka dalili ya kwamba mimi Mungu niko, muniamini, ni hizi harakati za dunia munazoziona, mbingu, ardhi, majabali, kuteremka kwa mvua, kutoa mazao katika ardhi, kuumbwa waliokuwekwa kabla yenu nyinyi, nyinyi wenyewe. Hizi harakati zote ni adilla, dalili, huja zinazothibitisha kuwa mimi niko. Ulama katika kueleza wasema kila mmoja aamini kwamba yeye ana roho. Ama kuna mtu akataa katika dunia hii kwamba yeye hana roho? Yaani mtu yozungumza, yotembea, wafanya kila kitu, atapinga kwa mimi sina roho. Hiyo roho wewe ushawahi kuiona katika maisha yako? Hujawahi kuiona. Vipi uamini kwa kuona roho? Ni hizi harakati za mwili wako, watembea, wala, watafuna, walala, waamka. Sasa iko wewe waamini roho unayo na hujaiona, na imani yako ni dalili ya vitendo ulivyonavyo katika harakati za maisha yako, basi elewa wazi na kwamba huu ulimwengu vile harakati zilivyo, kuingia usiku, kuingia mchana, kunyesha mvua, kuchomoza kwa jua, wa hakadha, ni dalili tosha kwa Mwenyezi Mungu yuko. Baada ya huja hizo hakuna huja zaidi ya hapo. Sasa kaifa takfuruna billahi, vipi nyinyi mwamkufuru Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo si suala anil hal. Mwenyezi Mungu haulizi ili apate kumuelezea sisi tukufuru kwa sababu kadha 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 kadha. Ni kama wewe hutarajii jibu kwa yule mtoto wakati utakapomwambia vipi wewe mtukana mzazi wako, hutarajii pale akupate jibu. Kwa hivyo si suala ambalo Mwenyezi Mungu aliliuliza ili makafiri wapate kumpatia nini, kumpa jibu. La, hii ni sual anil hal, lakini ala wajhi tawbikh, kwa njia ya kuwakejeli. Kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mwamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa nyinyi mulikuwa ni maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa baada ya kuleta kaifa suala anil hal ala wajhi tawbikh, kwa njia ya kuwakejeli, aanza mazungumzo katika kuwakejeli kwao na kuwafunga midomo yao kuhusu kiswa cha maisha ya mwanadamu, kiswa cha maisha ya mwanadamu, ama marahil, stage alizozipitia mwanadamu, ama stage ambazo azipitia mwanadamu katika maisha yake. Alianza kuzungumza kuhusu masala ya alhayat na almaut.
Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi nyinyi mwamkufuru Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mulikuwa hamuko. Thumma ahyakum, kisha akawafanya ni watu ambao mutakuwa muko, kwa lugha ambayo tutaelewa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi mwamkufuru Mwenyezi Mungu nyinyi na hali ya kuwa nyinyi mulikuwa ni maiti. Thumma ahyakum, kisha Mwenyezi Mungu akawahuisha. Kisha baada ya mauti hiyo ya kwanza na uhai hunu wa pili, thumma yumitukum, kisha Mwenyezi Mungu atawafisha. Thumma yuhyikum, kisha atawahuisha. Amezungumza stage 4 na akamalizia stage ya kwanza ya tano ambayo watu watamalizikia nayo, thumma ilaihi turjaun, kisha kwake yeye mutarejea. Masala ya kuntum amwatan, mulikuwa hamuko, mulikuwa ni maiti, hili ama hii ni hali ambayo hakuna mwanadamu yoyote ambaye aweza kuipinga. Yani hakuna mtu ambaye ataweza kuinua mkono aseme la, mimi kabla ya uhai sikuwa ni maiti, mimi kabla ya uhai ilikuwa si mtu ambaye niko katika adam, niko katika ulimwengu wa kutokuweko. Hii ni hali ambayo kila mmoja haikubali. Wewe kabla ya kuja duniani ulikuwa wapi? Nilikuwa katika ulimwengu ambao kwamba ni adam. Tayib, kwa hivyo ni hali ambayo haipingiki. Ndio Mwenyezi Mungu ameanza nayo, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan thumma ahyakum, kisha Mwenyezi Mungu akawahuisha. Suala la kuja duniani la kuhuishwa ni suala ambalo kadhalika halipingiki. Hakuna yoyote ambaye aweza kudai kwamba mimi sikuhuishwa. Thumma yumitukum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hunu uhai atawafisha. Suala la kifo hakuna mtu yoyote ambaye aweza kulipinga. Ama kuna mtu katika dunia hii ushawahi kumsikia kwamba bwana, mimi natoa 100% guarantee kwamba mimi hapa nilipofika ndio khalas, ana mama ma baamut abadan ila al-abad, mimi sitokufa kabisa milele. Kuna mtu ushawahi kumsikia? Hakuna mtu ambaye kwamba. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposimama na da'wa katika mji wa Makka, akawaambia kwamba Mola aliyenituma mimi ni yule ambaye aliwatoa nyinyi katika Adam akawaleta duniani kisha akawafisha. Hakuna yoyote ambaye alipinga hilo. Kishindo kikubwa kilikuja hapa, thumma yuhyikum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahuisha. Vipi Mwenyezi Mungu atuhuishe baada ya kwamba ametufisha? Nafikiri tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hivyo hali tatu za kwanza hakuna mtu yoyote katika dunia hii, si profesa, si ustadhi, si doktora, sijui si nani, hakuna mtu mwenye akili yake yoyote ambaye ni msomi kupita kiasi katika hawa mulhidin, hakuna yoyote ambaye apinga hizi hali tatu, kwamba mwanadamu ametoka katika hali ya kutokuweko kisha akaweko kisha hatokuweko. Hizi hali tatu hakuna anayepinga. Lakini hali ya nne ndio kila mmoja husimama akataka hujja. Tayib, tusende mwanzo katika hali ya nne, tumalize haya masala ya kwanza. Hali ambazo azipitie mwanadamu ni hali nne ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azieleza hapa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, sehemu ya kwanza. Thumma ahyakum, kisha akahuisha. Thumma yumitukum, kisha atawafisha. Thumma yuhyikum, kisha atahuisha. Hizi ni hali nne, yani mauti mara mbili na uhai mara mbili. Na mauti mawili haya hayafanani, na uhai mbili hizi pia hazifanani.
Mauti haya ya kwanza ni mauti ambayo hayana shuur ndani yake, yani hakuna mtu aliyehisi kwamba yeye alikuwa ni maiti, ni hali ya adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, akatoa katika mgongo wa Nabii Allah Adam arwah wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, je mimi si Mola wenu? Qalu, roho zote zikasema mimi, wewe na waliotangulia na watakaokuja ila qiyami saa. Roho zote zikasema fi alami shahada, ambao kwetu sisi ni alamul adam, ulimwengu wa kutokuweko, tulikuwa hatuko, bimaana tulikuwa hatuna uhai wa kuweza kuhifadhi kumbukumbu kama zile na kuja nazo duniani tukaweza kuzithibitisha. Ni hali ya adam, hakuna anayejua. Kwa hivyo ni mauti ambayo hayana shuur. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya uhai hunu ambao hauna mauti hunu ambao hauna shuur, akatuleta katika alhaya, katika dunia, katika maisha ya duniani, kuvisha roho katika miili yetu. Tamam? Kuvisha roho katika miili yetu. Baada ya kisa cha maisha wewe kuishi katika dunia hii kwa miaka ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia, itakuja tena hali ya tatu, nao ni kuondoka duniani, mauti mara ya pili, ambayo hayafanani na mauti ya mara ya kwanza. Mauti haya ya mara ya pili ni mauti ambayo wewe utayahisi, na kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut. Uchache wa uchungu wa mauti ni kama kumchukua mnyama akiwa hai, ukaichukua ngozi yake ile ukaivuruta na mwili wake na nyama yake, yani ukamchuna ule mnyama ikiwa yuko hai, ama wewe ukachuna ngozi yako ukiwa uko hai. Ndio uchache wa uchungu wa mauti ambao mwanadamu hauhisi wakati akiondoka duniani. Kwa hivyo ni mauti ambayo hayafanani na mauti yale ya kwanza. Thumma yuhyikum, kisha Mwenyezi Mungu atahuisha, ni uhai ambao haufanani na uhai hunu ambao sisi twaishi. Hunu uhai ambao sisi twaishi haufanani na uhai hono mwingine ambao utakuja, kwa sababu hunu uhai ambao twaishi sisi uchache tu wa kutofanana, kwamba uhai hunu una mkomo. Uhai hunu ambao kwamba twaishi ni uhai ambao una mkomo, ni miaka 60, miaka 70, ni miaka 20, miaka 30, kullun ala qadri umrihi, kila mmoja kiasi cha umri wake vile alivyoandikiwa kuishi na Mola wake. Uhai hono ambao utakuja baada ya uhai hunu ni uhai abadal abidin wa dahara dahirin, milele ya milele. Hakuna tena kufa, hakuna kufanya kazi, hakuna kuhangaika, hakuna chochote. Imma ila aljannati wa imma ila an-nar, wal iyadhu billahi a'adhana Allahu minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awauliza kwamba mimi nimewathibitishia kwamba mimi ndiye ni Mungu, mimi ndiye Mungu niliyewaumba nyinyi na ndiye niliyewaumba waliokuweko kabla yenu nyinyi. Khalaqakum walladhina min qablikum, kisha alladhi ja'ala lakum al-ardha was-samaa binaa wa anzala minas samai, mimi ndiye niliyewatandikia hii ardhi mkaweza kupata usahali wa kuishi juu yake. Mimi ndio niliyoifanya mbingu iwe ni sakafu kwenu nyinyi. Mimi ndiye niliyeteremsha mvua. Mimi ndiye ninayetoa mazao katika ardhi. Akavunda hoja zote, awauliza kaifa takfurun, vipi nyinyi mwamkanusha Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwatan, mulikuwa hamuko nyinyi. Thumma ahyakum, thumma yuhyikum, thumma kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, mulikuwa maiti. Thumma ahyakum, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma ilayhi turja'un. Kazi zote hizi vipi nyinyi mpaka leo, na hali ya kuwa kila mmoja katika nyinyi ashuhudia? Kwa hivyo hakuna lilobakia ila ni inadi peke yake, ni ule upasito tu kwamba mimi sitaki basi sitaki. Aidha ni al-kufru manfaa Ni ukafiri wa manfaa, mtu au apata manfaa fulani katika ule ukafiri wake, kwamba leo mimi nitamwamini hu Mungu, haya manufaa ninayopata sito yapata tena, nitayakosa. Ama ni kufuru amya, ni ukafiri wa upofu, kwamba yule mtu bado pana pazia zimemfunika katika uso wake, ni shaqi. Inna shaqi la shaqi azali wa aksuhu sa'idu lam yubaddali. Tayib, ikiwa tumeona hizi marhala nne ambazo Mwenyezi Mungu azitaja hapa, ndizo zile hali nne ambazo wao wenyewe watakuja kuzisema siku ya Kiyama. Qalu rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Fata al-awan, wakati umekwisha. Yani mwisho mwanadamu baada ya zile pazia kwamba zishafunguka, sasa aona kila kitu. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fabasaruka al-yawma hadid. Wewe ulikuwa ni kipofu kabla ya siku yako hii ya leo ya kutoka, baada ya kwamba umemaliza hali mbili, katika hali hii ya tatu ule ukweli ndio huanza kudhihiri. Manake mwanadamu pale akiondoka duniani hufunguliwa pazia zote, akaona pale anapokwenda, aidha ni katika starehe ama ni katika adhabu. Pale atakapokuwa ondoka husema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa. Pia katika maneno ambao watayasema ni haya, rabbana, mola wetu, amatna ithnataini, umetufisha mara mbili, wa hayatana ithnataini, na umetuhisha mara mbili, fahal ila khurujin min sabil. Ambia shakwisha wakati alana, kama alivyoambia Firaun. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na wengineo katika masahaba yakielezwa hao na tabi'in, mfano wa kina Sayyidina Sa'id ibn Musayyab na kina Ad-Dhahhak, katika kuieleza aya hii ni kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, wasema wadhalika qawluhu rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini. Aya hii ndio maana ya aya ile, kama umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili. Kufishwa mara mbili kwa mwanadamu ni kifo kilikuweko kabla ya yeye kuja duniani. Mauti maana yake ni kutokuweko mtu baada ya kwamba alikuwa yuko. Kwa hivyo mauti ya kwanza ni kule kutokuweko, mauti ya pili ni haya ambayo yafuata baada ya sisi kuishi katika dunia hii. Wa hayatana ithnataini, umetuhuisha mara mbili, bimaana ulituleta duniani kutoka katika mauti ya kwanza. Kisha mauti ya uhai wa pili ni baada ya kwamba sasa umetufufua. Chochote kinachoanza kumalizika kwake humalizikia katika ile hatua ya mwisho iliyoanzia nayo. Sio kama tuko pamoja? Chochote kinachoanza mpaka kikamilika, kile kitu kikitaka kuondoka na kumalizika, basi ile hatua ya mwisho iliyomalizikia nayo ndio huanza pale. Ala sabili almithal, wewe umesafiri kutoka Mombasa umeenda Nairobi. Stage ya mwisho wewe kuingia Nairobi ni sehemu gani? Ndio ambayo hasa umeingia Nairobi. Ha? AG Kiswa Kimao. Kiswa Kimao sio? Ndio sio? Hakuna ambaye kwamba ana safari za Nairobi ama siku hizi ni ha? Thika ushapita Nairobi kitambo huko wewe. Kiswa Kimao. Sio kama ndivyo ninavyotamka sivyo. Tayib. Kwa hivyo wewe umetoka Mombasa, safari yako kukamilika kwamba umefika Nairobi ni wakati utakapokuwa hapo Kiswa Kimao, sio? Na ikiwa hasa watoka Nairobi wataka kurudi zako Mombasa, kuambiwa kwamba ushaanza safari yako ya kurudi Mombasa ni wakati utakapokuwa umeitoka nini? Hiyo stage sio ya mwisho. Tayib. Tuache mfano hono. Mtu amejenga nyumba kuanzia mwanzo wa foundation imeanza mpaka mmaliza zile gorofa ambazo ataka.
Flat ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Siku yataka kuvunda ile nyumba ama ataka kuivunda ile nyumba, ataanza kuivunda wapi? Tataisha vibomu. Taanza juu kule, sio? Kwa hivyo stage ya kumalizikia kitu, yani huanza pale kilipomalizikia, ndipo panapoanza kufanyaje? Kuvundwa kile kitu. Na mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amuumba, alimuumba kutokana na mchanga, alimuumba kutokana na udongo, alimuumba kutokana na udongo uliokauka, stages, Kisha akamtia roho. Kwa hivyo stage ya mwisho ya mwanadamu ambayo amemalizikia nao ni nini? Kutiwa roho. Kwa hivyo wakati mwanadamu anapokuwa anataka kuondoka, haanzi kutokwa na mchanga kwenye mwili wake, wala haanzi kubadilika kuwa udongo, wala haanzi kubadilika kuwa maji, kwa sababu ule mchanga uliochukuliwa ukatiwa maji, ukasinganywa, likawa dongo, le dongo likakauka, le dongo likakauka kabisa, likawa lina ukavu wa kutoa sauti, min salsalin min hama'in masnun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautengeza ule udongo kwa sura za mwanadamu. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kwa hivyo stage ya mwisho mwanadamu mkutwa nini? Anapoondoka duniani mwanadamu haanzi kubadilika akawa mchanga, wala haanzi kubadilika akawa maji. Kwanza huanza ile stage ya mwisho aliyomalizikia nao, hutolewa roho. Hiyo ni mauti ya mara ya pili ambayo mwanadamu ayapitia katika maisha yake. Katika hali hizi tatu, kama tulivyotanguliza kuzungumza, hakuna kafiri yoyote, wala hakuna mnafiki yoyote, wala hakuna mulhid. Si mulhid tuitaje? Wale wenye kupinga kwamba hakuna Mungu, hakuna chote, kila kitu kimekuwa chenyewe, waitwaje wale? Ha? Kwa Kiswahili hawana jina? Maana kwa jina la Kizungu ilo mpaka nenda kufanya mazoezi. Ha? Naam? Wapagani. Wapagani sio? Bora imefahamika haddul kalami ma afada almustami. Bora tumeelewana. Hata wale ambao wapinga kwa kuwa hakuna Mungu, hizi hali tatu hakuna anayekipinga hata mmoja. Hakuna anayepinga kwamba yeye ilikuwa hayuko kabla. Hakuna anayepinga kwamba yeye amekuja duniani. Na kuja duniani hakuna mpaka leo kwamba kuna mtu adai kwamba yeye amejitengeza nafsi yake. Ndio sio? Hao wapagani ama hao mulhidin ama hao ambao wasema kwamba hakuna Mungu, katika kutaka kupinga kwamba hakuna Mungu na haya masala ya kutokuweko na masala ya kuhuisha ni masala ambayo kwamba hata sisi tuwaweza, walitumia njia mbili. Njia ya kwanza ni ile ambayo kwamba aliitumia Namrud. Ndio Namrud alipambana na Nabii Allah Ibrahim, sio? Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kuulizwa na Namrud, amwambia Mola wako nani? Amwambia Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Mola wangu ni yule ambaye yuhuisha na yuwafisha. Amwambia hilo tu, ana uhyi wa umit, mimi pia Namrud nahuisha na fisha. Alifanya nini? Aliwachukua watu wawili jela, mmoja akamkata kichwa, mmoja akamwambia wewe nenda zako uko huru. Ambaye hadha nimemfisha huyu wa hadha ahaituhu, huyu nimemuhuisha. Nabii Allah Ibrahim akamwona hili nzuka, kwa sababu hakuna katika dunia hii mwenye akili ambaye apinga kwamba watu walikuwa hawako kisha wakaja duniani kisha wakaondoka. Kisha hakuna katika dunia hii ambaye amedai kwamba yeye ilikuwa hayuko, wala hakuna aliyepinga katika dunia hii kwamba yeye yuko, wala hakuna katika dunia hii ambaye apinga kwamba yeye ataondoka ama yuko. Hakuna. Wala hakuna katika dunia hii ambaye adai kwamba kule kutokuweko si yeye, wala hakuna mtu ambaye alifanya yeye hayuko. Na huku kuweko kwake pia hajadai mpaka leo kwamba yeye amejitengeza mwenyewe. Wala kule kuondoka kwake duniani sio kama amekwenda katika switch akaweka off, kwa sababu mimi sitaki tena kuishi, haya kwaherini jamani.
Nabii Ibrahim akamwona hili nzuka hili, akamwambia rabbi alladhi yati bishamsi min almashriqi fati biha. Manake sio kwamba alimshinda katika hoja hii ya kwanza ndio alimpeleka katika hoja ya pili. Aliona hii hoja ya kwanza huyu ni mzito kulingana na akili yake, wacha nimpeleke katika hoja nyingine ambayo kidogo itakuwa sawa sawa na akili yake. Haya, Mola wangu ni yule ambaye alitoa jua mashariki, wewe litoe jua kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kafar. Lakini kishindo kikubwa ni hapa, thumma yuhyikum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahuisha. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo wameitumia, walikwenda wakachukua, sijui tuitaje, buwaidhatul al-um, yale mayai ya mama, mayai ya mwanamke na ya mwanamume, wakayafanyia kitu ambacho kwamba chaitwa talqihu sinai, kuyaozesha. Pengine mwanamke ambaye hataki ule uzito wa kubeba mimba, ama ni mwanamke pengine ana matatizo katika kubeba mimba kwake, na watamani katika maisha yao mtoto kila mimba ikishika ufanyaje, huharibika, ama kizazi chake na matatizo, huchukua ile kulingana na utaaluma ulivyoendelea, wakatoa chungu mzima za mapesa, wakafanya research hiyo mpaka wakafaulu. Wakasema oho, katika kisa cha kuhuisha sisi tushafanyaje, tushafaulu. Kwa hivyo huyu tumfanyaje sisi, tumemuhuisha. Wakawa wamuita mtoto wa umbub, yani mtoto wa kiubeta ama mtoto wa chupa, sio? Naam. Majina ya kizungu msiniambie. Yani wakachukua ile mayai ya mwanamke na ya mwanamume wakayaozesha, wakamtengeza mtoto. Sasa ulama wa tafsiri waambia, ikiwa nyinyi kweli mwaweza kuumba, basi bidii badali ya kutoa pesa zote hizo mkachukua mayai ya mwanamke na mayai ya mwanamume mkayaozesha, wacheni kutumia pesa na kufanya haya yote, acheni. Nyinyi fanyeni research ya kumfanya mtu mmoja tu katika hii dunia asife. Nyinyi mnataka kumpinga Mungu kwamba nyinyi mmeingia kazi ya Mungu, mmeumba, na hali ya kuwa hamkuumba chochote. Ikiwa kweli nyinyi mwaumba, yale mayai pia yatengezeni nyinyi. Yaani tengezeni mayai ya mwanamume, tengezeni na mayai ya mwanamke, mumtengeze mwanadamu. Lakini msende mkayatoa mayai kwa binadamu ambayo yale mayai aliyoyaumba nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bado kisa cha kuumba nani? Ni Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwataka kuthibitisha kweli kwamba Mungu hakuna, nyinyi mwaweza, tumieni uhodari wenu muzuie mmoja ambaye yuko katika dunia hii asife kabisa katika maisha yake, awe ataishi milele ya milele. Hilo halikuwezekana. Wakaja wakajadili masala ya kuhuishwa ambayo ni stage ya nne mwanadamu anayopitia. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum, hizi hazipingwi, hawezi. Thumma yuhyikum. Vipi mtu atoke duniani azikwe, sisi wenyewe twende tukamtafute mtu kama yule katika mchanga, tusimuone baada ya kwamba tumemzika? Na tumepata uthibitisho ya kwamba mtu akifa zote hizi huoza zikamalizika. Na ndilo suala aliuliza Firaun, Fama balu alquruni alula. Wewe unaambia kila kitu kimehifadhiwa, watu watafufuliwa. Pana watu ambao wamepita karne na karne. Yani Firaun alipokuwa mjinga kwamba adai ni Mungu, lakini akubali kwamba kuna watu walimtangulia. Ile akili zilifinikika kabisa. Fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Hakuna huja walioitumia katika kupinga kuhuishwa kwa mara ya mwisho sisi katika hali ya kufufuliwa kutolewa katika makaburi yetu, ila ile hali ambayo waliitumia Makuraishi katika mji wa Makka walipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika suratu Yasin. Alituambia nini? Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Muhammad, wewe watuambia kuna kuhuishwa kwa mara nyingine, kuna kufufuliwa. Yani baada ya sisi tulikuwa hatuko, tumekubali tulikuwa hatuko, tumekuja duniani tukubali huyo Mungu ndiye ametuleta duniani.
Tuambie baada ya uhai huu tutakufa, tumekubali kuwa tutakufa, lakini hili la nne la kuhuishwa baada ya kufa na kwenda kufanywa hesabu, hili haliingi. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, walichukua mifupa ya mtu aliyekufa, mifupa ambayo imetakalika, imekuwa jivu, wakamwambia man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, hebu tuambie aliyohuisha, atakayehuisha hii mifupa na hali ya kuisha kuwa jivu nani? Nani ambaye atafanya kazi hii? Yaani mwanadamu huyu hivi alivyo, kutembea kila leo abadilika hali hii na hali hii, ashakuwa jivu hivi. Wewe watuambie kila mtu atafufuliwa, kila mtu atakuwa vile alivyokuwa. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Lakini siku zote kukitengeza kitu upya itakabongo, eh? Ndio sio? Lakini kukitengeza kitu kufuata mfano wa ule uliotangulia, very easy, sio? Jambo ambalo kwamba ni rahisi sana. Sambe ikiwa ni wewe ndio ulitengeza, wewe ndio ulitengeza hiki, kisha kikawa kimeharibika, kimetoweka, hakuna tena, ukaletewa, utashindwa kweli kukitengeneza tena? Walillahi almathalu al'a, am khuliqu min ghairi shay'in am hum yukhlaqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yash'urun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumpigii mifano sisi binadamu, la hasha wakal. Lakini jibu alilolitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Bwana Mtume Muhammad, qul, sema waambie, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Sema uambie atakayehuisha ni yule ambaye aliye umba kwa mara ya kwanza, yule ambaye alifanya insha, yani aliyezusha hii kaifia, namna ya kuumba, yeye ndiye aliyetengeza. Kwa hivyo yule aliyetengeza mara ya kwanza baada ya kwamba mlikuwa hamuko, akawaleta katika hali hii ambayo nyinyi muko sasa, ndiye yule yule ambaye atawaleta. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtarejeshwa. Na hii husoma mara mbili, thumma ilayhi tarji'un, na husoma kwa te thumma, thumma ilayhi turja'un, zote mbili husoma. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye Mwenyezi Mungu mtarejeshwa. Kwa yule ambaye aliishi katika dunia hii, baada ya hujja zote hizi hakukinai kuamini kwamba mimi nina Mungu ambaye ana manhaji yake ayataka kwangu mimi, siku hii ni kwake yeye itakuwa majuto wakati atakapokuwa ameregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa yule ambaye alikubali hujja hizi kwamba Mwenyezi Mungu kweli yuko, kwa sababu yeye ndiye ametutoa katika mauti ya kwanza akatuleta katika uhai, na yeye ndiye anayetutoa katika uno uhai anayetupeleka katika kifo, na yeye ndiye atakayetufufua. Akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ni mwisho wake, thumma ilayhi turja'un. Kwa yule ambaye ameamini, kwake yeye huwa ana itmiinan, utulivu ya kwamba mimi baada ya muda mchache, baada ya sanawat, baada ya miaka hii michache ya taabu ambayo nitasumbuka hapa duniani, lakini iko siku nitakwenda kulipwa mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala malipo ambayo hayana hesabu, malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni starehe tupu. Aya ina maelezo marefu ya undani, lakini inshallah Ta'ala tutayakomea hapa. Wiki itakayofuata itakuwa tuingia katika aya ya 29, kaifa takfuruna billahi ya 28 hii leo, thumma ilayhi turja'un, kisha inayofuata huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Itakuwa tumemaliza darasa yetu ya kwanza, lakini maelezo ya aya hiyo 29 inshallah taala watatusimame nayo katika wiki itakayofuata. Wakati umetusonga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tuliyozungumza, ayabakishe katika vifua vyetu, ayanawirishe katika matendo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.